Baadhi ya kina mama ambao wamepata fursa ya Ijumaa leo kuswali katika msikiti wetu Masjid Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa hiyo hawa watajitambulisha majina yao kisha watatuambia lile ambalo wamejifunza katika khutba na mawaidha ya mashekhe wetu hawa wawili, shekhe wa mkoa wa Pwani na shekhe wa mkoa wa Kagera pamoja na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Karibuni sana. Unaweza kutambulisha majina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Asia Nuru, ni mkazi wa mtaa wa msikiti huu.
Naam.
Napenda sana kutoa shukrani kwa shehe wetu, shehe wa mkoa, kwa kutuletea kisomo cha kuanzia jana mpaka leo kimemaliziwa kwenye hutuba.
Naam.
Kwa kweli kwa mimi nimejifunza mengi. Nilikuwa sijui kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa operation akasafishwa akatolewa ambavyo vilivyokuwa havitakiwi.
Naam.
Kwa hilo kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimelifahamu na alienda kutembea, yani kama vile kwenda kufanyiwa surprise. Kwa kweli hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru shehe wetu kwa kutuletea kisomo hicho. Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie umri, ampe umri mrefu.
Amin. Amin.
Kwa hilo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu sana mama.
Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Mwanne Malegesi, mkazi wa mtaa wa Mbugani A, msikiti wa Zuberi Mufti.
Naam. Naam.
Mimi nikiwa mjumbe wa msikiti huu.
Ah, wewe ni mjumbe.
Nashukuru sana.
Kiongozi.
Tunamshukuru sana shehe wetu kwa pamoja kutuletea kongamano hilo. Tulishiriki jana, tulikuwa pamoja. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea kwa sababu mwenzangu kaishamaliza.
Tuna mgeni Mwanza, umejiandaje kumpokea shekhe wetu?
Nimejiandaa kwenda kumpokea kesho sana.
Umejiandaa vizuri? Nguvu ipo. Utapiga kelele.
Tuko pamoja.
Karibu sana mama.
Asante. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina ninaitwa Zaituni Habibu, ninaishi katika msikiti huu ambao tunaosalia wa Mufti Zuberi na ni mkazi wa eneo hili hili.
Naam.
Ninashukuru sana kulingana na shehe wetu kwa kisomo ambacho anachokuwa anatufundisha kwa ajili ya kutuendeleza hata sisi maamuma ambao hatujui, tunakwenda tunanasa neno moja moja. Nadhani mengi yamezungumzwa na waliokwisha ongea.
Naam.
Mimi naomba nioishie hapa hapa. Adha, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Ila mmejiandaa vizuri. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Salma Andrea, pia ni mjumbe wa msikiti huu.
Naam.
Kwanza kabisa napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa shehe wetu Sheikh Kabeke, shehe wa mkoa.
Wa mkoa. Naam. Naam.
Tunamshukuru sana kwa jinsi anavyojitoa katika kuendeleza Uislamu, katika kuendeleza dini yetu. Ni mambo mengi ambayo anatuhamasisha, ni mambo mengi ambayo anatufundisha. Wengine kama sisi wasilimu, unakuta kuna mambo mengi ambayo unaenda unajifunza.
Naam. Mashaallah. Unajifunza ni kweli.
Ehe, kwa kweli anajitoa sana. Tunatoka hapa tunaenda vijijini kupeleka swadaka kwa wale watu ambao hawajiwezi. Kwa kweli tunamshukuru. Pia tunawashukuru wageni ambao wametutembelea, japo jana sikuweza kuhudhuria, lakini kwa leo tumejifunza mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu.
Naam. Naam.
Kwa kweli tunawashukuru na tunawakaribisha pia waendelee kuja kututembelea na kutuelimisha, kwa sababu mambo mengi hatuyafahamu na hakuna anayefahamu kila kitu.
Kweli.
Bila kufundishwa, ina maana hauwezi ukajua chochote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wageni.
Umejiandaje na mapokezi ya kesho ya Mufti?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kama tatuamsha salama wasalimini, tuko tayari kushiriki na kumpokea mufti wetu.
Naam.
Tunamkaribisha pia Mwanza, akaribie sana. Sisi akina mama tupo.
Kwa wale wanaokutazama ujumbe wako Ijumaa ya leo.
Ujumbe wangu ninawatakia Ijumaa karimu.
Naam.
Pia wajitahidi kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila swala hakuna chochote ambacho tunaweza tukakifanya katika hii dunia.
Basi Allah huhifadhi. Shukran sana. Au ni baadhi ya kina mama ambao walipata fursa leo kuhudhuria katika msikiti wetu na kupata elimu mbalimbali na faida mbalimbali. Hivyo sisi kama Alburhan Online TV chini ya mkurugenzi wetu Sheikh Nasir Hussein Buhuba tunakualika wewe Ambayo unatutazama muda huu, kesho asubuhi na majira ya saa 1 kuhudhuria katika mapokezi ya shekhe wetu mkuu, mufti wetu mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na baada ya mapokezi yake atakuwa pale Mwanza Hotel. Kwa hiyo hivyo usiache kufika, kwa sababu kuna faida mbalimbali. Hebu imagine ibada za hija zinafunguliwa katika mkoa wako, mambo mazuri yanafunguliwa katika mkoa wako, afu anakuja shekhe mkuu wa Tanzania, kwa nini akwenda kwenye mkoa mwingine? Hivyo jiunge nasi kama Alburhan Online TV kwa ajili ya kupata faida mbalimbali. Asante. Baadhi ambao tunaendelea kuzungumza nao ambao ni waumini ambao wamepata fursa ya kuswali msikiti huu. Karibu sana mzee wangu, tambulishe majina.
Asante sana. Mimi naitwa Alhaji Amri Selemani Karara kutoka wilaya ya Kwimba.
Naam.
Pia nimeteuliwa kuwa afisa mhamasishaji wa mkoa wa Mwanza upande wa Hija.
Naam. Allahu Akbar.
Amin.
Umejiandaje na mapokezi ya Mufti?
Mapokezi ya Mufti nimejiandaa, niko vizuri sana. Pia nitakuwa na mada ya kuongelea, kutoa ushuhuda wa watu ambao wamesafiri na BAKWATA kwenda Hija. Mimi ni
Unaweza kutugusia kidogo wale ambao wanakutazama muda huu?
mojawapo vitu ambavyo vinafaidika na BAKWATA.
Naam.
Kwanza, BAKWATA mkienda Hija mnakuwa na viongozi walio mahiri, mnapata semina.
Naam.
Pia mkiwa Maka na Madina mnakaa kwenye gesti ambazo karibu na maeneo hayo matukufu.
Na maeneo hayo matukufu. Naam.
Pia mnapata fursa ya kutembelea maeneo matakatifu na kuweza kuomba dua kila sehemu. Pia BAKWATA, wakati mnasafiri na BAKWATA mnapewa vitu vya kutumia kule. Kwa mfano, utalipiwa hela ya usafiri utalipa, lakini utasafirishwa, utafika kule, utakula chakula kizuri, utalala mahala pazuri, kila kitu. Kwa kweli BAKWATA mimi nashauri watu ya BAKWATA. Ziko taasisi nyingi zaidi ya 16, lakini BAKWATA nadhani inawezekana ikawa kwanza.
Wewe kama mjumbe katika bodi hiyo ya hija, unahisi kwa nini Mufti amechagua mkoa wa Mwanza kufungua ibada hizo za hija?
Nadhani ni kulingana na kugawa madaraka. Ameona asikae sehemu moja ili kwa sababu ameishusha kwenye kanda, na makao makuu ya kanda ni mkoa wa Mwanza.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana imeshuka tukajikuta sisi tunapata hiyo bahati.
Wale ambao wanakutazama muda huu na hapo ujumbe gani?
Ujumbe nao wapatia ni kwamba wale wenye fursa ya kwenda hija watumie taasisi ya BAKWATA.
Naam.
BAKWATA haina rongorongo, BAKWATA haina cha kona kona. Ni kwamba hela yako utakayotumia, utakayolipa, kwa kweli utaifaidi.
Basi inshallah Allah akufanyie wepesi, na kesho tutakuwa wote sisi timu nzima ya Alburhan Online TV tutaungana nanyi katika mapokezi ya Mufti saa 12 kamili asubuhi tutakuwa pale pamoja inshallah.
Amin inshallah.
Baada bana mje kidogo tuzungumzie bado na maoni mbalimbali juu ya hotuba zetu. Tuko na katibu wa vijana ndugu yetu kaka yangu ni mheshimiwa pia Sheikh Msabila. Tumsikilize, atajitambulisha majina yake vizuri pamoja na kutaja wadhifa yake mwenyewe kama atakavyoweza. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Msabila Machanchu, katibu wa vijana wa BAKWATA mkoa. Karibu.
Umejifunza nini leo kwenye hotuba zetu za Ijumaa?
Kwanza nimejifunza mambo mengi sana. Unajua Shekhe wa Pwani ameongea mambo makubwa ambayo watu wengi walikuwa wanachukulia ni vitu vya kawaida. Unajua hichi kisa kilichozungumziwa hapa ni kisa kikubwa ambacho kinaonyesha Waislamu kwamba lolote linawezekana kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume Muhammad alipoenda kupewa zile sala tano ilikuwa ni kitu wanaona kama watu ni muujiza hivi, lakini Allah mwenyewe alitoa ushahidi na kueleza kwamba ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda na akapata sala zetu tano.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama kijana, yule shekhe wa mkoa wa Kagera amegusa ile engo ya uchumi ambayo sisi kama vijana ni kaengo katika engo ambayo tunatakiwa tuizingatie, na yeye katuambia ni hapo.
Ndio, ndio, ndio
Ushauri wetu wewe kama katibu wa vijana, maanake wewe ndio mtendaji tunakutegemea katika mkoa wetu.
kabisa.
Unashauri nini?
Ni kweli hakuna kitu kinachoenda vizuri bila uchumi.
Naam.
Unajua ukikosa uchumi utaonekana wewe ni dhalili, hufai. Kwa hiyo Uislamu unahitaji kuwa na fedha ili tuwe watu ambao tuna ufanisi, lazima tuwe na fedha na tuheshimike, ni lazima tuwe na fedha, na huwezi kuwa na fedha bila uchumi kabisa.
Na fedha. Hawezi. Ujumbe wako kwa vijana?
Kikweli nawahusia vijana, kwanza ni kufanya kazi, kwa sababu huwezi kuwa na uchumi bila kufanya kazi.
Naam.
Huwezi kukaa nyumbani kwa fedha ikaja.
Ni kweli.
Lakini vile vile wajichanganye. Nitoe ombi leo, vijana wote wajiunge Juvikiba. Sasa hivi sisi tumepewa vizimba, lakini vile vile kuna mambo mengi yanahitaji wa vijana. Ili uwe Juvikiba, njoo BAKWATA mkoa, nipo katibu wa vijana, yupo mwenyekiti wangu, kila kitu kitaenda salama na Juvikiba.
Ujiunge na Juvikiba.
Sisi kama Al Burhan, mimi ni kijana, siko katika kundi hicho na kameramani wangu. Kwa hiyo sisi Sheikh tutakuwa wa kwanza. Shukrani sana, sisi ni Alburhan Online TV na huyu ni katibu wetu vijana. Kwa hiyo tujiunge ili tupate fursa. Sheikh, tunyime fursa Sheikh.
Karibu sana.
Asante Sheikh. Karibu sana, utambulishe majina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu
Kwa majina naitwa Hasani Suleimani, maarufu yangu ni Hasani BAKWATA na ni moja kati ya waumini wa Kiislamu ambao tunahudumiwa ama tunaufurahikia uongozi wa Sheikh Hassan Musa Ibn Kabeke. Katika uongozi wake tangu ameshika nafasi yake ya kuwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, tumshukuru Allah kwa tumeona mabadiliko makubwa sana katika sekta na nyanja tofauti tofauti, kuanzia katika nyanja ya elimu kafanya mabadiliko tofauti, lakini katika nyanja ya utawala kafanya mabadiliko tofauti, lakini pia anaendelea kutanua wigo wa Kiislamu katika maeneo mbalimbali na maeneo tofauti tofauti.
Hotuba yetu leo umeionaje?
Hotuba ya leo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ilikuwa nzuri, kwa sababu pia tulimpata mtoa hotuba na khatibu mzuri na alitoa hotuba kitaalamu zaidi ili tuweze kuelewa ni nini maana ya mikakati katika Uislamu. Na tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba katibu wetu wa leo alipotugusia katika mikakati alimgusa au katika hotuba yake aligusa mikakati inayofanywa katika mkoa wetu wa Mwanza, hasa ikiongozwa na Sheikh Hassan Musa Kabeke. Kwa hivyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hotuba ya leo na katibu wetu wa leo alipotoa hotuba, katoa hotuba nzuri, katoa mawaidha mazuri. Alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu ambariki.
Ujumbe wako wa vijana, kwa sababu tuna mapokezi ya mufti hapa mbele.
Ujumbe wangu kwa vijana ni kwamba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumpokea mufti wetu Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwani yeye ndiye kiongozi mkuu wa Waislamu wote Tanzania, na yeye ndo anayetanua wigo na anayetutangaza nje ya nchi yetu, nje ya taifa letu, kwa sababu yeye ndo ameshikilia kioo cha Waislamu wote katika Tanzania, kashikilia kioo cha Waislamu wote wa Tanzania katika nyanja tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti. Nataka kuamini zaidi, angalia, alianzisha kituo cha Darul Maarif kwa ajili ya kutoa elimu, na sisi vijana kwa malika tulionayo tujitokeze kwenda kusoma, kwa sababu sisi ndio tutakao warisi wao baadaye. Hata kama sisi tutatangulia kufa, basi watakuwepo wengine ambao wao wataweza kurithi na hawataweza kurithi au hatutaweza kurithi kama hatujasoma. Kwa hivyo ni lazima tusome ili tuweze kuweza kuja kuwalisha wazee wetu hapo baadaye. Wito wangu mkubwa kwa vijana, siku ya kesho tarehe 25 ya mwezi wa kwanza 2025 tujitokeze kwa wingi pale maeneo ya airport kwa ajili ya kumpokea mufti wetu wa Tanzania Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na yeyote yule mwenye kunisikiliza na mwenye kunitazama sasa hivi, kaa ukijua kwamba mufti wa Tanzania Sheikh Samahatu Sheikh Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana anaupambania Uislamu wa hali ya juu, na kesho tutakuwa na uzinduzi wa safari za hija na BAKWATA. Njoo jivunie BAKWATA, njoo jisifie BAKWATA yako, njoo ujue na uelewe maana ya kauli mbiu ya badilika, jitambue, acha mazoea. Karibuni sana, karibuni sana, tunakaribisheni sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana Sheikh, Allah kuhifadhi.